Tena ni wasalimu wa Tanzania kutokea kwenye kampuni yetu ya SportPesa na kuendelea kuwapongeza kwa hatua kubwa iliyofikia ambapo SportPesa juma lililopita liliweza kumtangaza mshindi wa shilingi bilioni 1.2, Bwana Masawe, na hatimaye yeye pia akawa amelipa kodi ya serikali milioni 188. Kutokana na mafanikio haya, SportPesa iliona iboreshe zaidi jackpot zake, na kwa hiyo leo tuna matangazo makubwa mawili. Tangazo la kwanza ni kuanzisha kitu kinaitwa Super Jackpot. Maana yake sasa tutakuwa na jackpots mbili. Jackpot ya kwanza ni hii ambayo tumeizoea ya inayoanza na shilingi milioni 200 ambayo sasa ni milioni 223 kwa juma hili. Na jackpot hii sasa itakuwa inachezwa kila katikati ya wiki. Kabla ya hapo ilikuwa ni mwisho wa wiki. Sasa hivi jackpot hii ambayo inaanza na shilingi milioni 200 itakuwa inachezwa kila ifikapo katikati ya juma. Na jackpot mpya ambayo tunaianzisha ni jackpot ambayo tumeipa jina la Super Jackpot. Na jackpot hii itaanza na donge kubwa la shilingi bilioni 1, na lenyewe kama halikuliwa kwenye juma la kwanza itaendelea kujaa na kujaa na kujaa hadi pale mshindi atakapopatikana. Sasa kabla sijaielezea hii jackpot ambayo tumeianzisha ambayo inaitwa Super Jackpot, nataka niwape habari nyingine. Habari nyingine ni kwamba jackpot zetu ambazo ili ucheze lazima ucheze kwa shilingi 2000, sasa bei yake imepunguzwa. Wachezaji wa jackpot hii ya shilingi milioni 200 na hata hii ambayo inaanza mpya Super Jackpot, bei yake kwa maana ya stake au dau itakuwa ni shilingi 1000 badala ya 2000. Hivyo tumerahisisha sana kwa Mtanzania kuweza kushiriki katika jackpot zetu, jackpot ile ya shilingi milioni 200 ambayo inakuwa katikati ya juma na ile jackpot ambayo itakuwa ni mwishoni mwa juma, hii ya shilingi bilioni 1, zote mbili ili ucheze ni shilingi 1000 na si shilingi 2000 tena. Hiyo inatoa nafasi na fursa kwamba mtu unaweza ukacheza ile jackpot yako ya katikati ya juma kwa shilingi 1000, lakini vile vile ukawa na shilingi 1000 nyingine ya kucheza mwishoni mwa juma. Sasa hii jackpot kubwa imeongezewa vionjo vingi sana. Maana yake imetengeneza nafasi nyingi sana za Mtanzania kuweza kujaribu na kushinda. Labda nitoe tu vionjo vichache. Ni kwamba katika hii ya shilingi bilioni 1 sasa tutakuwa tunatoa michezo 17 ambayo mtu akicheza michezo 17 na akafanikiwa kutabiri sawa ndipo atashinda shilingi bilioni 1. Lakini unaweza ukawa na uhuru wa kuto kucheza michezo yote 17, ukaamua kucheza 16. Ukiamua kucheza 16 na ukifanikiwa kuweza kupata yote 16, zawadi yako itakuwa ni milioni 750 outright, moja kwa moja milioni 750. Na ukiamua kucheza michezo 15, ujue ukifanikiwa una milioni 500. Hali kadhalika ukicheza michezo 14 na ukifanikiwa michezo 14 yote, maana yake una zawadi ya milioni 300. Na kama utaamua kucheza michezo 13 tu peke yake, maana yake utakuwa na zawadi ya milioni 200. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huna haja ya kucheza michezo yote 17 kama utaona kuna baadhi ya mechi ni ngumu kuweza kuzitabiri. Unaweza ukaziacha zile ukacheza ile ambayo unaona ina unafuu. Hii ndio maana tunasema tumerahisisha zaidi wachezaji wetu kuweza kupata ushindi wa jackpot, kuwa milionea ama kuwa bilionea. Uchaguzi utakuwa ni wako wewe Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.